Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
K9 kama K9 tunatumia vifaa tofauti tofauti katika shughuli zetu. K9 hii inatoka China Tanzania Security. Tunatumia CT Dragon. CT Dragon huyu unayemwona hapa, huyu ni mbwa. Mbwa hawa design hii tunao 12. Mbwa huyu katika mbwa tulionao ni mbwa wa pili kwa ukubwa. Hapa alipo unavyomuona ana kilo 120. Mbwa huyu tangu azaliwe ana miaka 2 na miezi 11, almost mitatu. Mbwa huyu amefundishwa mafunzo ya aina tatu. Funzo la kwanza alilofundishwa mbwa huyu, amefundishwa jinsi ya kuwa mtaratibu, jinsi ya kuwa mpole, jinsi ya kuweza kuishi na watu pasipokuwa na tatizo lolote. Mbwa huyu amefundishwa jinsi ya kuwa mkatili, jinsi ya kufanya shughuli ya mawindo anapohitajika kuifanya. Mbwa huyu pia ana uwezo wa kipekee, ana uwezo wa kufundishwa kung'amua watu wa aina tofauti tofauti. Watu wa aina gani? Mfano mzuri pale ambapo mteja unamhitaji mbwa huyu nyumbani kwako, sisi kama China Tanzania Security tutakupa askari wetu mmoja wa kikosi maalum cha K9 unit, tutakupatia pamoja na mbwa huyu, atakwenda naye kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa sehemu yako. Kwa kuwa umempenda, unahitaji awepo sehemu yako, basi atakuwepo, lakini lazima tukupe na askari wetu, kwa sababu askari wetu ndio ambaye anafahamiana nao. Mbwa huyu historia yake, mbwa huyu mbegu yake inajulikana kama Boerboel. Hii Boerboel ni mbegu iliyozalishwa kule South Africa na dunia nzima inapatikana sehemu mbili tu, South Africa pamoja na kule Marekani. Mbwa huyu mbegu hii ilitokana na crossbreed baina ya mbwa anaitwa Bulldog pamoja na Simba, akapatikana mbegu inaitwa Boerboel. Mbwa hawa wa kiume wanakuwa na kilo kuanzia 80, 100, 120 mpaka 180. Hapa alipo kama nilivyokuambia ana miaka 2 na miezi 11. Lifespan yake ya kuishi ni miaka 12 hadi 15. Ninavyozungumza na wewe, mbwa huyu mamake yupo ana miaka 14, ni mzee, hajafa ila ni mzee, amepoteza uwezo wa kufanya kazi vizuri. Na mama yake ana historia nzuri. Mama yake mwaka jana kule South Africa alishinda mashindano ya mbwa mkubwa Afrika nzima. Kwa hapa Tanzania mbwa huyu ni kikosi cha China Tanzania Security peke yake, K9 unit ndio kinamiliki mbwa huyu. Mbwa huyu ana njia tatu za jinsi ya kukamata. Njia yake ya kwanza, ana uwezo wa kukamata kwa kufika eneo ambalo lilopo. Akifika ataangalia akili yako imekaa vipi, hata kudhuru. Anachokitaka wewe utulie, usimame, usihangaike. Aina yake ya pili, ana uwezo wa kuja kukukamata, inategemeana na oda aliyopewa. Anaishi kwa kutumia oda. Oda aliyopewa na kukamata na kukupeleka sehemu husika, maanake atakuja atakung'ata sehemu ambayo ana imani hata kuumiza. Kutokana na mafunzo aliyopewa, anaweza kang'ata nguo, akang'ata kiatu, ili mradi akuvute akufikishe aliporuhusiwa. Lakini pia mbwa huyu ana uwezo wa kuja akakukamata. Baada ya kukukamata ukawa mjeuri, utaki kwenda anapohitaji, ama amekukamata unazidi kusogea, mbwa huyu atakujeruhi. Ana uwezo wa kujeruhi, lakini pale ambapo anakosa msimamizi kabisa, akawa yuko mwenyewe, atakujeruhi na anaweza kapelekea madhara mengine ambayo ni makubwa zaidi. Mbwa huyu City Dragon ama species ya Boerboel hatuwauzi, isipokuwa mbwa hawa sisi tunawanunua kwa ajili ya kuweka ulinzi, kutumia katika patrol zetu, pia kwa wateja ambao watawahitaji tunawawekea majumbani kwao, lakini tunawapa na mtu wa kuangalia. Na pia mteja kabla, wakati unamhitaji huyu, hatuwezi kukupa moja kwa moja, lazima tuje tufanye survey ya eneo lako. Una mali za thamani gani? Huenda ukawa na mali za thamani kubwa kuliko unahitaji ulinzi wa mbwa tu. Tutakupa option nyingine. Tunafunga electric fence, CCTV camera, na CCTV camera zetu ni digital, zimeendelea zaidi, zina uwezo wa kung'amua mpaka age ya mtu, zinaweza kung'amua sex ya mtu kwamba huyu mtu ni jinsia gani. Kwa hiyo tutafanya survey hiyo kabla hatujakupatia mbwa huyu. Sisi tunapatikana pale Sinza Afrika Sana kama China Tanzania Security. Ukishuka Sinza Afrika Sana unafuata barabara ya sokoni, ukiuliza China Tanzania Security utaelekezwa, utafika vizuri.